Kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria inayosimamia maeneo matano ikiwemo katiba na sheria yenyewe, lakini pia mipango na uwekezaji, imempongeza Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutengeneza mazingira rafiki ya uwekezaji nchini yanayopelekea wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali bila vikwazo. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Joseph Kizito Mhagama wakati wa ziara ya kamati hiyo katika mkoa wa Pwani. Kamati imefika katika eneo la Kongani ya viwanda, yani Modern Industrial Park, ambalo lipo Mlandizi mkoani Pwani na kujionea uwekezaji mkubwa uliofanywa katika eneo hilo la Kongani ya viwanda ambalo anatarajiwa kuwa na viwanda zaidi ya 200, lakini pia bandari kavu na shughuli nyingine mbalimbali za kijamii na kiuchumi, ikitarajia kuzalisha ajira nyingi, lakini pia kuwa kitovu kizuri cha uchumi. Wakiwa kiwandani hapo, wakiwa katika kongani hiyo, moja kati ya vitu ambavyo kamati hiyo imepongeza ni kuona ya kwamba kongani hiyo ipo chini ya umiliki wa mzawa, yaani CEO ama founder wa kongani hiyo ni Mtanzania, na wanasema wamezoea kukuta maeneo kama hayo yakimilikiwa na watu kutoka mataifa ya nje, lakini kwa hapa anayemiliki, lakini katika eneo hilo mmiliki ni Mtanzania.
Leo kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria tumepata fursa ya kutembelea mmoja katika wawekezaji wakubwa ambaye anajulikana kama Modern Industrial Park,
Tulivyo design hii ziara ilikuwa ni kwamba tumalizie hapa ili pia muondoe notion kwamba wawekezaji Tanzania ni wenye ngozi nyeupe peke yao. Ilikotaka mjionee kwamba hata wenzetu weusi wa Tanzania wapo na wanafanya mambo makubwa. Na kwa takwimu za TIC za juzi, asilimia 61% ya wawekezaji Tanzania ni wazawa, ni wa Tanzania. Kwa hiyo notion kwamba wawekezaji, tunazungumzia wawekezaji, tunazungumzia wazungu, tuna Wachina na Wahindi, sio kweli. Watanzania kwa sasa wamehamasika, wanawekeza na wanashika uchumi katika nchi yao. Kwa hiyo tuwapongeze kwa niaba yao. Changamoto ni kwamba hawa watu wanawekeza hela zao, ila sasa Watanzania wetu swala la udokozi ni kubwa. Kwa kuna investment nyingi zinaanzishwa zinafungwa, lakini ukiuliza kwa sababu gani, leo ameibua kipuri hiki, wananyang'anya mafuta, kama ni duka wanauza vitu kwa pembeni badala ya kuuza ndani ya mfumo. Ndio sababu iliyomfanya game akafunga. Kwa Watanzania wenzetu wanaojitoa hawa wanawaajiri, tafadhali mtunze imani ili uwekezaji wake naye aone faida.
ambapo kutakuwa na viwanda zaidi ya 200 ambao vitatoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 300 na ajira zisizo za moja kwa moja kama 200 ambao wote watanufaika na uwekezaji huu. Moja katika vitu ambavyo vimetufurahisha sana, tunakaribisha na tunapenda kuona wawekezaji wa aina mbalimbali, lakini uwekezaji huu ni uwekezaji ambao umeshirikisha sana wazalendo, na moja katika top management ni Mtanzania mwenzetu. Ni uwekezaji mkubwa sana. Kamati kama kamati tumekuwa tunajiuliza kwa nini katika kipindi hiki kumekuwa na uwekezaji mkubwa unaochipua kama uyoga. Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha uwekezaji. Katika miradi michache ambayo tumeizunguka leo na jana peke yake, kwa pamoja tayari ina uwezo wa kutoa ajira zaidi ya milioni 1 kwa Watanzania. Sasa ile ndoto yetu ambayo tumeiweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kufikia ajira milioni 8 katika vipindi hivi vya uongozi wa Mheshimiwa Rais inawezekana, kwa sababu katika makampuni manne matano tuliyotembelea siku hizi chache tayari tunafikia karibu ajira za moja kwa moja 500 na zisizo na moja kwa moja 500 kama ajira 100. Kwa hiyo huu ni uwekezaji muhimu sana. Wito wetu kwa wawekezaji hawa ni kuendelea kufanya hizi kazi kwa bidii, kuzingatia ratiba za kazi ambazo wameziweka, yale makubaliano ambayo wameweka na serikali. Wawekezaji wametuambia changamoto mbalimbali. Zipo changamoto za miundombinu ikiwemo maji, umeme kufikishwa kwenye maeneo ya uwekezaji, ikiwemo hapa tumeona kuna shida ya maji na kuna shida ya umeme. Tunahitaji umeme mwingi. Kwa hiyo hilo jambo tunaenda kulifanyia kazi kama wabunge.
Lakini pia kumekuwa na changamoto zinazohusu kodi, ni changamoto zinazowagusa wawekezaji wengi nchini, lakini tumekusudia kukaa na serikali kushauriana kwenye haya masuala ya kodi. Kwa hiyo uwekezaji huu ni muhimu. Lakini pia nitoe wito kwa Watanzania. Mahitaji ya viwanda peke yake, hivi viwanda vinne ambavyo tumevitembelea peke yake wanahitaji zaidi ya megawatts 1000 megawatts, na umeme ambao tunao saizi pale kwa Mwalimu Julius Nyerere, tunasema Julius Nyerere Hydro Dam watazalisha kama megawatts 2000 na kidogo. Kwa hiyo maana yake Watanzania bado tunahitaji kumtia moyo sana Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba baada ya kumaliza mradi ule wa umeme tunatafuta tena vyanzo vingine na tunawekeza kwenye umeme wa kutosha, kwa sababu mahitaji ni makubwa.
Awali akizungumza mbele ya kamati hiyo, meneja ya masoko na mauzo wa Modern Industrial Park Angela Maingu, licha ya kueleza shughuli ambazo wamekuwa wakizifanya, lakini pia ametaja changamoto ambazo wanakutana nazo mpaka sasa, ikiwemo changamoto ya umeme, lakini pia wamezungumzia changamoto ya maji, lakini pia wameomba serikali iangalie uwezekano wa kuwasaidia upande wa barabara ili barabara inayotokea Mlandizi mpaka katika eneo hilo la Kongani iwe na kiwango cha lami ili kuweza kuwavutia zaidi wawekezaji.
Ndani ya mradi huu tuna maeneo ya viwanda 202 na maeneo mengineo kwa ajili ya commercial complex, kwa ajili ya playground, maeneo mengi tu. Kwa hiyo kwa wapendwa watazamaji wetu, tungependa kuwakaribisha wawekezaji wa ndani na wa nje kwenye kongani hii ya kisasa ya viwanda. Mpaka sasa tunashukuru na tunawashukuru sana walioweza kufika na ambao tayari wameshajiunga nasi. Kuna wawekezaji wengi kutoka nchi mbalimbali ambao wamefika hapa. Tangu tulipoanza kuuza mradi huu, tumeona wawekezaji wa nje wakija kwa wingi na wakiangalia na wakihamasika sana, na wengine tayari wameshaanza kuingia kwenye mchakato wa manunuzi ya maeneo ya viwanda. Mpaka sasa tumeanza muda si mrefu, lakini naweza kusema mpaka sasa walioingia na kuwekea commitment ni wateja 32 na wawekezaji zaidi ya 80 wameingia na wameonyesha nia kwamba wamepapenda. Kwa hiyo katika huu ugeni wa leo tuliweza kuelezea taarifa za mradi huu tangu tulipoanza mpaka tulipofikia, ila katika taarifa hizi tuliweza pia kuwashirikisha waheshimiwa kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo tunazo hapa ndani ya mradi, ambapo ni changamoto ya umeme, sababu mwekezaji akiwa Kamaka Company Limited yeye anaweka megawati 54 za umeme, lakini mpaka mradi utakapokamilika tunategemea kuwa na megawati 400. Sasa kama mwekezaji anaweza kujitolea kuweka yeye mwenyewe megawati 54, basi tumeiomba serikali itusaidie na isituchoke kwa hali na mali, kama wataweza angalau kutusaidia na megawati 100 kila mwaka mpaka pale mradi utakapokamilika. Pia tumeelezea swala la maji. Mwekezaji Kamaka Company Limited ana nia ya kuwekeza reserve ya maji ndani ya mradi huu ambayo ni 1,400,000 lita za maji. Kwa hiyo kutakuwa na reserve ya maji hapa kwa ajili ya hivi viwanda 202. Mbali na hapo pia kuna changamoto ya barabara ambao tumeizungumzia na waheshimiwa kwamba wawekezaji wengi wanaokuja ndani ya mradi huu wangependezwa sana kuona kwamba barabara ile inayotoka pale, inayotoka barabara ya Morogoro Road kuingia ndani ya mradi ingekuwa pia ni barabara ya lami. Kwa hiyo hilo pia tumewashirikisha waheshimiwa. Pia tuna bandari kavu ndani ya mradi. Kwa hiyo mwekezaji pia angependa na angeshukuru sana kama serikali ingetusaidia kutusogezea ile reli ambayo inaenda kuconnect na SGR katika hii bandari kavu, ili pia iwarahisishie kazi wawekezaji watakaokuwa ndani ya mradi huu. Na jambo la mwisho ambalo tumelizungumzia ambalo kidogo limekuwa ni changamoto ni vile vivutio vya kikodi. Wawekezaji wengi wanakuja na wanavutiwa na eneo, lakini wanakwazika wakijua kwamba bado hawajaweza kujua vivutio halisi vya kikodi ambavyo vitawafanya wakae ni vipi. Kwa hiyo tunashukuru sana wameweza kutupa moyo na kutuambia kwamba tusichoke katika hili jambo, kwa sababu wao wamekuja hapa kujua hizi changamoto ili waweze kutusaidia. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa serikali tumepata matumaini na tumeahidiwa kwamba tutasaidia kutatua matatizo ili kuweza kuhakikisha wawekezaji wanapokuja hapa wanafurahi na wanabaki. Huu mradi utakuwa mzuri sana.
Hapa kutakuwa kuna msikiti, kutakuwa kuna kanisa, kutakuwa kuna eneo la michezo, maeneo ya michezo kama volleyball, mpira wa miguu, mpira wa kikapu utakuwepo. Kutakuwa na migahawa, pia kutakuwa na commercial complex. Kwa maana kwamba kwenye hiyo commercial complex kutakuwa na mabenki mbalimbali ambayo yatakuwa pale kurahisisha wawekezaji kufanya transactions zao, ili wasizunguke sana kutoka hapa kwenda labda Mlandizi Center na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye hiyo commercial complex kutakuwa na maeneo ya makazi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kuliko kutoka nje ya eneo la mradi kule kwenda kutafuta maeneo ya makazi. Kwa hiyo pamoja na hapo kutakuwa kuna kituo cha mabasi, vitu ni vingi. Mpaka sasa tuna kituo cha polisi ambacho tayari kiko hapo nje nyuma pembeni ya mradi. Pia tuna fire station. Pamoja na hapo tuna dispensary. Kwa maana hiyo vile vitu vya muhimu vyote tayari tumeshaviweka kwenye awamu ya kwanza ya ujenzi wetu. Na pia tumeshazungushia ukuta eneo lote la mradi la ekari 1077. Kwa hiyo ulinzi uko vizuri na tuko vizuri na bado tunaendelea, tunaenda kuingia kwenye awamu ya pili.
Viwanda vitakuwa vingapi?
Viwanda vitakuwa 202.
Idadi ya ajira za moja kwa moja?
Yes. Idadi ya ajira za moja kwa moja ambazo zitakuwepo hapa ni 30,000.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.